Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaonekana kuendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Kama tunavyofahamu kwamba mrembo huyu bwana sasa hivi anaonekana yuko very busy, kwanza kutoa misaada, lakini vile vile kufanya interview kupromote ngoma yake ya Sawa, au sio?
Ya kweli. Ngoma yake ya Sawa. Ya
Na kwenye hizo interview anakuwa akizungumza mambo mbalimbali, na sisi tunakuwa tunajitahidi kwa kila hali na mali kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho Tanasha Donna Oketch anakipata basi unakipata kikiwa bado cha motomoto kabisa. Manake kikiwa bado hakijapoa. Na kitu kikubwa ambacho natakiwa ukumbuke, na ndo taarifa ambayo tumekuja kukusanua kwa sababu ameweza kutujuza, ni kuhusiana na ngoma yake ambayo amepanga au alituahidi kwamba hiyo ngoma itaenda kutoka, na ni baada tu ya kutoa ngoma yake ya Sawa, alafu ikaonekana ile ngoma ya Sawa kufanya ikawa kubwa zaidi, unajua zile ikafanya vizuri, akaweza kusema kwamba hii ngoma ikifikisha 1 million views naenda kutoa ngoma nyingine, na hiyo ngoma haitakuwa tena ya slow motion bali itakuwa ni ile ya hardcore, unajua zile.
kweli. Ya, ya. Hardcore.
So wale wapenzi ambao wanapenda miondoko za taratibu, nadhani mtatusamee kwa hilo, mtakaa na sawa yenu, lakini tunaenda sasa hivi kubadilisha tena style, tunaenda miondoko za hardcore, unajua zile.
Ya kweli.
So baada ya kutusanua hivyo, mashabiki wakatunza kwenye kumbukumbu, na baadaye sasa wakawa sasa hivi ni kelele kila mara, wanamkumbusha bwana, vipi, tumeshajitahidi bwana, ngoma imeshafikisha 1 million views, mbona hutoi ngoma?
Nakuwa na mbona utoi?
Unaona, na yeye aliweza kuwajibu bwana.
Ya mara ya mwisho nakumbuka kuna mtu alimjibu akasema hatujasahau ile ahadi yetu ya kwamba baada ya wiki moja, baada ya kufikisha milioni 1 utatoa ngoma mpya.
Kweli.
Akasema ya nipo kwenye maandalizi, yani wimbo upo tayari, ila isipokuwa tu bado nasubiri nitoe zawadi ya ile Sawa Challenge. Kwa hiyo alikuwa anasubiria ile awape zawadi.
Wale ambao walikuwa wanacheza Sawa Challenge.
Walikuwa na ya, walikuwa na
By the way, tunafahamu kwamba kuna program ambayo Tanasha Donna Oketch alianzisha, ni kama vile ka challenge fulani hivi, na akatoa ahadi kwa watu kwamba watakaofanya vizuri zaidi watapewa zawadi, unajua zile ya watapewa zawadi.
ya atakesha watapewa zawadi ya
Na Tanasha Donna Oketch ni mkweli, unajua akishasema bwana natoa zawadi anatoa kweli.
ya kweli.
Japokuwa kwenye gere walilala mbele, lakini mtu ambaye alikuwa anaendesha ile gere alikuwa ni Diamond.
Alikuwa Diamond ya kweli.
Unaona, walilala mbele bwana. Tanasha Donna Oketch kwenye hii ya Sawa akasema ataisimamia mwenyewe na atatoa zawadi. So kuna watu wengi ambao walijitokeza na kufanya hiyo challenge na nini, wakacheza pale na nini, video za ubunifu tofauti tofauti.
Ya kweli.
Na Tanasha Donna Oketch pia alisema kuna watoto ambao waliweza kucheza ile video kama yeye kabisa.
Ya kama alivyofanya yeye.
Kama alivyofanya yeye.
Kwa hiyo hii ngoma bana, baada ya Sawa Challenge kuisha, aliahidi kwamba baada ya kishaisha na kishatoa zawadi ataachia kitu kipya ambacho itakuwa ni hardcore.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake tunasubiri kitu hicho. Sasa jana ameweza kuwasanua bana mashabiki zake. Amewasanua mashabiki zake kuhusiana na hii issue inayokuja kutoa sasa. Umeona? Kwa hiyo sasa kuna kitu amekiandika, ameandika ni baadhi ya mistari, na hisi ni baadhi ya mistari ambayo ipo kwenye ngoma, kwa sababu ameweka vile alama vya wimbo, alafu akaandika baadhi ya maneno, watu wakajua moja kwa moja ni wimbo ambao unakuja kutoka sasa, ambao alikuwa amewaahidi kwamba baada ya kufikisha milioni 1 ataachia kitu kingine. Kwa hiyo ameandika tu maneno yale ya
Na hapa hivi maneno ambayo kayaandika, ameandika kwamba ndo maana tunaendana hadi sura twafanana, oh baby boy. Akaweka zile alama za mziki zile kwamba ni moja kati ya mistari ambazo zitakuwemo kwenye hiyo ngoma.
kwenye ngoma yake.
Unaona, anasema kwamba ndo maana tunaendana hadi sura twafanana, oh baby boy. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba kwanza utakuwa ni wimbo wa mapenzi.
Ya ni wimbo wa mapenzi, anamwimbia mshikaji wake.
Ni wimbo wa mapenzi, alafu anamwimbia mshikaji wake, anasema kwamba wanaendana hadi sura zinafanana.
Ya zinafanana
Unajua wanasema kwamba ukiwa katika mahusiano kwa muda mrefu alafu mkawa mnapendana sana, inafika kuna wakati ambapo mwanamke wako au wewe mwanaume unaanza kumfanana, yani mnaanza kufanana, unajua zile na
kweli. Ya mnaanza kufanana. Kweli watu huwa wapo mara nyingi sana, unaweza kukutana mtu na mke wake afu wanafanana, sema mbona wanafanana mtu na dada yake, au wakuma sema ni mtu na mke wake, kumbe kwa sababu wamependana ukikapita kiasi mpaka wakaanza kufanana tabia hadi muonekano hadi wanakuwa wanafanana.
wanafanana. Kweli.
Kwa hiyo Tanasha naye hapo ametuambia
Anasema jinsi ambavyo anampenda mpenzi wake, wanaendana sana hadi sura wanafanana.
ndio maana tunaendana hadi sura tunafanana. Oh baby boy, ni hatari sana.
Unajua baby boy, manake mstari tu unaonekana kwamba ni ngoma fulani hivi ambayo itakuwa ni hatari.
Ni hatari sana ya bonge la itakuwa ni hatari sana. Alafu jinsi tu alivyo hii picha iliyopiga sitakuwa ni moja ya shoot ya kwenye nani kwenye ngoma yake. Si amepiga tu picha lakini ametokezea fresh sana. Amekaa sio kama ile sawa alivyokuwa amekaa anavaa nguo fulani za kistaarabu, lakini hapa kajiachia mtoto, tunamuona kwanza amevaa kipensi afu Kishati fulani amekibana, yani ngoma fulani hivi.
Alafu Tanasha sasa hivi bwana kanenepa bwana.
Ah, si ameongezeka bana. Mwili upo kabisa, nyama unaziona hizi hapa zinaonekana live.
Kwamba nyama unaziona?
Nyama zinaonekana kabisa hivi live, upaja huu hapo umeongezeka.
Kwa hiyo hawa watu bwana Diamond pamoja na Tanasha design kama watu wengi wanawachanganya hivi. Yaani design kama watu wote walikuwa wananyonyana damu. Kipindi Tanasha yupo kwa Mondi, Mondi alikuwa amechoka, Tanasha alikuwa amechoka, yani wote walikuwa wamekonda kwa ujumla. Lakini kwa sasa hivi wameachana, yani kila mmoja anaonekana kama design katua junia la misumari ambalo alikuwa amebeba kati kichwa chake kina upala.
Kwa sisi unaona kila mtu ananenepa.
Kila mtu ananenepa yani, na hii hapa hivi inaonyesha kabisa kwamba kila mtu hana wazo na mwenzake.
Alikuwa na wala kipindi wapote kila mtu alikuwa ana furaha na mwenzie. Kwa sasa hivi inaonekana mtu ananenepa kwa sababu ameshatoka kwa yule mtu ambaye alikuwa anamnyima raha, sijui tuseme hivyo. Umeona? Kwa Mondi ananenepa, huyu naye kanenepa. Umeona?
Labda Mondi kipindi anamhitaji Tanasha labda alikuwa anamhitaji kwa part time. Lakini ndo ikaja ikawa official. Lakini vile vile labda Tanasha kipindi anaenda kwa Mondi alitarajia
Alikuwa na utayari.
Alikuwa na utayari lakini alitarajia watafika mbali sana. Lakini kwa bahati mbaya yani akafika akakuta vitu ambavyo aliexpect hajavikuta. Unajua zile. So design kama akaanza kuishwa furaha. Vyote vinawezekana. Na Mondi pia vile vile Tanasha Donna Oketch anasema kwamba alianza kuruzi interest. Unaona, na ukiluzi interest katika mahusiano ya kimapenzi hamna tena kingine pale. Yaani umeshamkatia tamaa mwenzako.
Huwezi kuwa naye kabisa.
Yaani hamna, yani Hata kulala ni basi tu. Yaani unakuta zile, lakini si hamna. Unajua, lakini Tanasha mwenyewe anafunguka na kusema kwamba Diamond alifika sehemu akalose interest na mimi, unaona? So labda kuna vitu ambavyo Tanasha anadai kwamba Diamond alivi-expect kwangu lakini hajavikuta.
Alafu na yeye mwenyewe
Na yeye mwenyewe sasa akachanganyikiwa kwamba sasa huyu yuko tayari ndani alafu mbona sioni hiki na hiki, unajua. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, lakini kila mmoja sasa hivi naona ana furaha na Tanasha Donna Oketch anaendelea kuwa msanii mkubwa kwa Kenya. Sasa hivi naweza nikasema kwamba Tanasha anaua.
Kweli sasa hivi anafanya vizuri sana. Anafanya vizuri sana.
Yaani Tanasha anaua sana, anaua kule Kenya bwana. Ukimwangalia msanii ambaye kwa sasa hivi anaongelewa sana mwanamke Ni Tanasha Donna Oketch.
Tanasha. Okay. Oh, nani huyu ni Masauti amemwambia light fire, yani awashe moto.
Of course, yeah, Masauti ni
Ni wasanii hawa?
Ni moja kati ni sijui sasa si hawa Masauti sijui ni kundi sijui nini. Hebu ngoja tujaribu kuangalia hapa kwenye page yao. Masauti naona ni mtu mmoja.
Wao ni mtu mmoja.
So na hapa hivi ni artist, performing artist, musician, songwriter.
Songwriter.
Yeah, wewe uliona Masauti ukazani ni wasanii wengi,
Labda ni wasanii wengi, Ni msanii kutoka Kenya.
Labda angeandika sauti.
Yeah, sauti.
Angeandika sauti
ingekuwa sauti, wale sauti solo.
Lakini anasema ameandika Masauti.
Masauti
Labda Masauti ana radha tofauti tofauti za sauti, unajua zile. So Yeah, kwamba bwana hebu washa moto.
Kwamba light fire. Washa moto.
Tanasha Donna Oketch akasema kwamba thanks. Unaona, akasema asante sana.
Ngoma inakuja.
Alafu pia alimtaja kwamba anampenda sana Masauti.
Yeah, alisema
Yeah, yani aliambiwa kati ya alikuwa ni Otile Brown, eh? Yeah, Otile Brown pamoja na Masauti unaenda wapi? Akasema naenda kwa Masauti, Kwa sababu Masauti anaonekana anampenda sana.
Masauti. Sana, unaona? Kwa maana yake ni ngoma ambayo soon inaweza katoka, kwa sababu hata yeye mwenyewe anasema yani muda sio mrefu anaweza kaachia ngoma. Kuna juzi kati amefanya interview akasema anaweza kaachia ngoma na Nandy. Kwa maana yake nahisi kama sio hii ngoma hii ambayo kadokeza vimaneno baadhi, soon inaweza katoka.
Yeah, of course, yeah, of course. So kama huyu hapa anamwambia kwamba kitu kimoja ambacho mimi naamini kwa Tanasha Donna Oketch ni bang. Unaona, alete ngoma nyingine.
Ngoma nyingine.
Unaona? Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba akacheka, alafu akasema kwamba uko tayari kufahamu nini ambacho kinakuja. Akaweka vimoji fulani vya moto na love. Unaona? Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch bwana, kwa namna moja au nyingine tayari yuko mbioni kwa kutuachia au kutuletea kutuangushia chuma kingine.
Yeah, mimi naamini wiki inaweza isipite kwa sababu yani leo Jumaa ngapi? Leo ni Alhamisi, kwa maana kesho Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Sasa kama wiki inaweza kapita free bila hajatoa kitu chochote. Hajasema, yani ndio amesema kitu, kwa maana yake anaweza kaachia Muda wote, yeah.
muda wote. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.